Karibu tena kwenye mfululizo wa makala ya Mwanga wa Injili. Mimi ni Methumabula. Leo tutazungumza juu ya somo nyeti sana kwa kila Mkristo: kusikia sauti ya Mungu katikati ya kelele za dunia. Dunia ya leo imejaa kelele, taarifa kila kona, mitandao ya kijamii, mawazo ya watu na mashinikizo ya maisha. Hivyo ni rahisi sana kupoteza usikivu wa kiroho. Lakini Mungu bado ananena. Swali ni kwamba, je, sisi tunamsikiliza? Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 19 ule mstari wa 12, Biblia inasema Mungu hakumzungumzia Eliya kupitia tetemeko wala moto, bali kwa sauti ndogo na tulivu. Hii ni ishara kuwa Mungu hunena kwa wale wanaotulia na kusikiliza kwa makini. Ili kusikia sauti ya Mungu, tafuta utulivu ndani ya moyo wako. Tengeneza muda wa maombi na kutafakari neno lake. Jifunze kutii hata ile sauti ndogo ya Roho Mtakatifu. Kumbuka, Mungu si wa kelele, yeye ni wa amani. Anapotaka kukuongoza hawezi kushindana na kelele, bali anakuita uje mahali pa utulivu. Katika utulivu utapata mwelekeo, faraja na hekima ya kiungu. Usiruhusu dunia ikufundishe namna ya kusikia. Ruhusu Roho wa Mungu akuongoze. Shusha kelele, inua usikivu wa kiroho, kwa maana Mungu wetu hajanena mara moja tu, bado anasema hadi leo. Tukutane tena wiki ijayo kwenye Mwanga wa Injili, ambako tutazungumzia nguvu ya kusamehe na kutafuta amani. Mpaka wakati huo, endelea kutafuta uso wa Mungu. Katika kimya utasikia sauti yake. Barikiwa sana.